Shaka ni miaka 3 ya uongozi wa Rais William Ruto. Hii leo tukizungumzia swala la ufisadi. Itakumbuka kwamba mwezi mmoja uliopita Rais William Ruto alizituhumu baadhi ya kamati za bunge akisema kwamba ziko mstari wa mbele kuchukua hongo. Lakini hii leo tunataka tupate hisia za wakazi wa kaunti ya Busia kuhusiana na swala hili tata la ufisadi. Karibu sana, moja kwa moja utaanza kwa jina lako au tueleze kwamba mambo ya ufisadi unaonaje kama Mkenya?
Busia, hata Busia hapa pia ufisadi imekuwa mingi sana, lakini kama tunaomba tu, mimi kwa hiari yangu tunaomba kama ataendelea kuwashika, tuone ukweli wa maneno venye naenda, tutafurahia. Sasa chenye tunalia sana kazi, vijana hatuna.
So wewe kama mkazi wa Busia unaona juhudi zozote zimewekwa ili kukomesha ufisadi ama kuziba mifereji ya kupora mali ya umma?
County and national government, mi naona juhudi ni kidogo tu ambazo zimewekwa, kwa sababu kwa upande wangu, kulingana na maoni yangu, mambo ya ufisadi, mtu akipatikana ufisadi inafaa ashikwe, awekwe ndani, hiyo pesa yake yote yameiba irudishwe ili iweze kusaidia watu wa chini. Na tukienda kwa upande wa rais wetu, kulingana venye aliongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata kwa ofisi yake pia kuna wale ambao huko juu ministers, kuna wale ambao bado wako na ufisadi ambapo wanafaa wakuwa isolated watu kama hao.
Nimeona kwa hiyo muda yenye president amekuwa kwa kiketi, watu wake yenye watu wa mkono hao wake wenye wa maajiri hao, tumeona ufisadi iko hali ya juu kwa kaunti ya Busia. Watu wanapatikana na mamilioni ya pesa, wameficha pesa, badala hiyo pesa waachilie kwa biashara ndogo ndogo kama sisi watu wakazi wa Busia tumenyanyasika sana. Sasa naomba tu president wetu akiwa anatuangalia watu wa chini, watu wa mama mboga, watu wa bodaboda, hiyo pesa yenye watu wanashikwa nayo hiyo ya ufisadi hiyo irudishwe hapa chini mashinani, wanabiashara tutumie hiyo pesa. Na mtu tu mfisadi akipatikana within kaunti ya Busia hii ama huko juu kwa president ashikwe.
Kwa maoni yangu ama upande wangu, mambo ya ufisadi imezidi. Sioni kama rais amefaulu kwa upande wa ufisadi. Maana tukiangalia hata juzi akikomenti wakati wa akisema kwamba bunge kuna ufisadi katika bunge. Kwangu naona ni kwamba angeanza kushughulikia lile jambo, kufuatilia wale ambao wanahusika na ufisadi, sheria itengenezwe, kama ni iongezwe ukali, wale wanapatikana wawekwe ndani, kazi isimame na washtakiwe. Pia nilisikia kuna kesi ilikuwa hapa ya ufisadi. Watu waliiba bilioni mabilioni ya pesa na wanajaribu kukwepa, jambo ambalo sio mzuri, linaharibu uchumi wa nchi.
Rashid, hayo tu ni maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Busia wakisikitika kwamba swala la ufisadi lingali donda sugu, wakimtaka Rais William Ruto kujizatiti ili kuwakabili wafisadi. Kutoka kaunti hii ya Busia sina la ziada, narejesha kwenyu studio. Jina langu ni Jane Cherotich.
Asante sana Rashid. Hivi leo tunapoangazia mada kuhusu ufisadi, hasa katika miaka 3 ambayo Rais William Ruto ameweza kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, zile taasisi ambazo zimetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba zinakabiliana na ufisadi, mojawapo ikiwa tume ya kukabili ufisadi, zimeweza kufanya jukumu lao linavyostahili? Nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Tunasema kwamba visa vya ufisadi vinazidi na tume ya EACC ya kupambana na corruption kusema kweli imelemewa, na ningeomba kama serikali kuu ivunjwe na wawe kama kitengo kimoja cha polisi ama cha MCID MDCIO waanze kudili nao, ama wale jamaa KRA nini waanze kudili na hizo kesi, kwa sababu EACC imelemewa kusema kweli.
Kuhusu swala ya ufisadi, mimi nahisi ufisadi umeongezeka katika serikali hii ya Kenya Kwanza, sana sana ofisi ya rais, vitengo vya usalama, mahakama na TSC, na kwamba serikali hii hajaweza kupigana na ufisadi kama vile tulitarajia. Wakati alikuwa anapiga kampeni alisema kwamba atapigana na ufisadi, lakini anafanya tofauti sana na vile aliahidi. Tunaangalia kwa vyombo vya habari kwamba kwa siku moja serikali, ofisi ya rais inatumia milioni 2 kwa masuala ya ya printing papers.
Mimi naona saa hii ni kama inarudi chini kidogo, kwa sababu kulingana na vile naona tangu Ruto rais wetu amefukuza wale cabinets wake na akaiweka cabinets wapya kupitia ile chama tofauti tofauti. Sasa ninaona saa hii ufisadi imefanya nini? Imerudi chini kiasi, lakini tunaomba rais ajikase kamba, afikirie vile anaweza finya hii mambo ya ufisadi, alafu sasa aangalie nchi yetu ya Kenya vile anaweza badilisha iwe kama nchi za nje.
Ndizo kauli za wakazi wa kaunti hii hapa wakitoa wito kwa serikali kuweza kukabiliana ipasavyo na suala la ufisadi, hasa zile taasisi mbalimbali ambazo zimetwikwa jukumu la kukabiliana na suala hilo, kwani ngazi ya kaunti na vile vile ya kitaifa suala la ufisadi linazidi kuongezeka. Nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Rashid Abdalla, kwenye misururu ya kuweka kwenye mizani utendakazi wake Rais William Ruto miaka mitatu, leo tunapozamia swala zima la ufisadi. Je, Rais William Ruto ama utawala wake umekabili vipi ufisadi ama ufisadi umeshamiri zaidi kwenye serikali hii? Tunawapa wananchi waliorauka mapema majogoo kuenda kwenye vituo vya kupiga kura na kufanya maamuzi hayo ya kuiweka serikali hii mamlakani. Tunawapa jukwaa kuzungumzia utendakazi wake Rais William Ruto na utendakazi wa serikali yake kuhusu swala zima la ufisadi. Wewe binafsi, kwa miaka mitatu yake Rais William Ruto, ufisadi umeongezeka ama umepungua?
Mimi kwa maoni yangu naona imeongezeka. Naam, kwa vile mambo ya corruption pia imekuwa mingi. Watu kama magavana naona wanashikwa, wanapelekwa kotini, lakini EACC hatuoni kazi yote yenye wanafanya, watu wanatoka tu, so corruption imekuwa mingi.
Ukitazama utawala wa miaka mitatu wake Rais William Ruto, swala la ufisadi ni donda sugu sana. Je, ufisadi umeongezeka ama serikali hii imefanikisha vita na kupunguza ufisadi?
Nafikiri hata rais mwenyewe alikiri ya kwamba ufisadi umeenda juu, kwa sababu pia hata alisema wabunge wana lazima wahongwe ili wapitishe miswada fulani bungeni. Kwa hivyo ni kusema kama rais mwenyewe amekiri ya kwamba ufisadi umeenda juu, sisi ni akina nani tupinge? Ni kusema ufisadi uko juu. Ile kamati ambayo inapigana na ufisadi ikilalamika ya kwamba baada ya hao kushtaki na kupeleka faili zao kwa ODPP, huwa ODPP pia inarudisha hizo makesi ama ipeleke hawa wafisadi kotini. Kwa hivyo ni kusema hakuna idara yoyote ambayo iko na hiyo moyo wa kupigana na ufisadi.
Kulingana nawe kama Mkenya, idara gani ya serikali ambayo inaongoza kwa kuendeleza ufisadi?
Kwanza kwa majina naitwa Paul Lokware. Idara inaongoza kwa ufisadi ni polisi, na tafadhali ninaomba rais yetu venye alikiri kusema ya kuwa nitamaliza ufisadi, ninaomba akiwa rais, naomba amalize ufisadi hiyo,
Kwa nini unadhani ni polisi ndio wanaongoza?
kwa sababu bado hata ukistakiwa ukienda huko ni lazima uitishwe kitu kidogo.
Umewasikiza wenzako wanaposema kwamba ufisadi umeshamiri sana ama umeongezeka sana katika hatamu ya serikali ya Kenya Kwanza. Serikali hii yake Rais William Ruto inapaswa kufanya nini ili kumaliza ufisadi nchini?
Kwa maoni yangu ni kwamba hii serikali tuliyochagua tukaamka mapema asubuhi, dhuraku dhuraku, hakuna kazi inatufanyia. Tafadhali angalia SHI na SHA, ufisadi umezidi huko. Ndiyo maoni yangu.
Wafanye nini kumaliza ufisadi?
Hawezi fanya chochote, waanze huko juu mpaka rais mwenyewe ni mfisadi. Ndio.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli za wakazi hapa, wanaonekana kuwa wenye ghadhabu kali kufuatia swala hili tata la ufisadi, na wanasema ufisadi umezidi kushamiri. Baadhi kila mwamba ngoma anavuta ngozi upande wake, wengine wakisema ufisadi umeshamiri na hata kuzitaja zile idara ambazo kulingana na wao wanahisi kwamba zipo kidedea, zipo kifua mbele kuongoza katika swala hili la ufisadi, na wanataja ulaji wa rushwa kama swala ambalo linachangia ufisadi kuongezeka humu nchini. Hiyo ikiweka wazi kwamba pana kibarua cha ziada ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapaswa kuzamia ili kuona kuwa ufisadi unaweza kudemazwa kabisa. Niruhusu nitie kikomo.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kupata baadhi ya maoni. Tuna bado tutakuwa tunaendelea kupata maoni kutoka sehemu nyinginezo Ile kupata hali halisi ya jinsi mambo yalivyo. Unaona kwamba wananchi wengi wao wanasema bado hatujafaulu katika hivi vita dhidi ya ufisadi, lakini kile ambacho kinanitia wasiwasi kwamba wengi wao hawana imani kwamba tutafaulu katika vita dhidi ya ufisadi. Hayo ni masuala mawili tofauti. Kutopiga vita ufisadi ni hoja tofauti, lakini kutokuwa na imani kwamba tutapiga vita ufisadi pia nayo hilo ni hoja nyingine tofauti. Ikifikia hapo basi inaleta hofu kubwa zaidi. Unaona ni kwa nini wananchi wanavyozungumza ni kwamba hawana imani kwamba tutaweza kulikabili hili zimwi la ufisadi.
Unaona, kama citizen, ukishaona mkubwa wenu ametoka nje na akasema kuna ufisadi, hiyo pekee inakupea hofu, ni kwamba hata yeye amefika ile kiwango yenye anaona hawezi. Na sio hata yeye pekee, huyu the current president. Kuna time pia Uhuru alikuja, President Uhuru pia alitoka nje akasema mnataka nifanye nini? Ila tu huyu amesema hivyo, lakini amesema in a different way. Because kama unatoka unaanza kusema parliament is corrupt. Ukiangalia tangu akuje serikalini, bill zenye zimepitishwa, anza na Finance Act. Kulikuwa na shida wakati watu walisema hapana, hatutaki bill. Lakini walifanya juu chini ili hiyo Finance Act ipitishwe. After that kukakuja na mambo ya SHA, mambo ya affordable housing levy, zote zilipitishwa sababu alisema kama yeye lazima ifanye nini? Ipitishwe, mpende msipende. Lakini sasa vile saizi anatoka nje tena anaanza kusema ni hawa ndio wabaya, hata ukiwa mwananchi huku chini unaona yenyewe mahali tumefika inakupea hofu. Lakini ni ruhusu niongelee vitu tatu yenye Elijah alizungumzia.
Naam.
Alizungumzia conflict of interest bill kidogo tu.
Sheria sasa.
Yes, ni sheria hiyo conflict of interest. Akazungumzia governors in court na pia akazungumzia stolen funds recovery. Ukiangalia hii conflict of interest ile imepitishwa juzi, na sisi tuna hofu kama itafanya kazi, sababu kwanza saa hizi kuna hii procurement yenye serikali kila mtu aliambiwa saa hizi mkiitisha vitu make sure zote ziende wapi? Hii procurement. Hiyo mambo saa hizi naona wanaipiga zaidi, na tuna suspect pia ikiendelea hivi hata hii conflict of interest bill itakuja tu kuonyesha tu wananchi ndio hii tumeleta, lakini huku nyuma hatuna hiyo imani kuwa itafanyiwa kazi.
Imani kwamba itafanyiwa kazi.
Ukiangalia governors wenye wako court saa hizi ni wale wenye wako na different opinion na serikali. A good example ni sasa Natembeya amepelekwa koti sababu ako na maoni tofauti na serikali. Governor waziri saa hizi Oparanya, kumbuka pia alikuwa koti, lakini the moment alikuwa amechaguliwa kuwa waziri, hiyo kesi yake imeenda.
Wewe unataka kutuambia kwamba EACC haifanyi kazi kwa kile ambacho wanakipata kwa uchunguzi wao, wanafanya kazi kuridhisha mtu, kwa sababu wale wanaokamatwa pale hawakamatwi na serikali.
Yes.
Ni tume ile ambayo imetathmini, ikafanya uchunguzi wake, ikapata ushahidi, ikachukua, ikaendesha kwa mwenda mashtaka mkuu na ushirikiano. Na kwa hiyo ukiniambia kwamba anayekuwa na maoni kinzani, kwa hiyo anayekuwa na maoni kinzani ndiye anatumiwa EACC.
Yes, sababu angalia, a good example sasa ni Oparanya. EACC hawajatoka nje kutuambia kama kesi yake sasa ako clean ama la. Kumbuka alikuwa koti every week. Wakati the moment alikuwa chaguliwa tu akuwe waziri, hiyo story imekufa hadi wa leo. Haya, Miano alisema mambo ya ufisadi umekithiri zaidi. Na mimi nakubaliana na yeye kwa mambo matatu. Angalia jinsi tunakopesha deni. Kuna mwenzetu hapa alisema kuna kitu inaitwa Consolidated Fund Account. Yenye inatakikana pesa ikichukuliwa kabla itumike kila mahali ingie kwa hii account. Ikiingia kwa hii account ndio sasa inatolewa hapo, control of budget akona sasa anaweza jua hii imeenda wapi na hii imeenda wapi. Lakini unapata vile pesa inachukuliwa kutoka huko nje inapelekwa direct to different accounts zenye hata hawawezi jua ni gani. Hiyo si shida yenye imeanza na hii serikali pekee, pia ilikuwa kitambo. Kuna mambo in terms of pia vile tunatumia deni. Tunaitisha deni ili tuimarishe maisha ya watu fulani, lakini si kuimarisha maisha ya Wakenya. Kuna vile zile pesa zenye sasa tunapata ndani. Ukiangalia saa hizi shida kubwa yenye saa hii tuko nayo ni hii mambo ya corruption around travel cost. Because the moment mtu anaingia serikali anajua tu mimi nikiingia kwa serikali nikijua hizo matembezi za majuu nitakuwa nimepata pesa zaidi. So unaona hakuna mambo yenye Inafanywa.
Kwa hiyo utaniwia radhi Vero, narudi tena nyuma kuona kwamba tunapokaa sisi tunapoona kwamba EACC wanapekua na wanaangalia faili zao na kuweza kuwakabili wale ambao wanatuhuma na madai ya ufisadi ili wakajitetee mahakamani. Wewe upande wako unasema kwamba ile ni siasa.
Ile ni siasa, sababu hata ukiangalia tu vile zimekuwa, ukiangalia trend, hakuna mtu amewahi shikwa akapelekwa jela akafungwa. Utafungwa, lakini zile serikali ingine ikikuja itakutoa. Kesi pia tuko nayo, sijui anaitwa Washiali. Washiali sijui alifungwa miaka ngapi, wakati hii serikali ikakuja ikamtoa.
Waluke.
Yes, Waluke. Wakati serikali ikakuja akatolewa. So ukiangalia vile hizi vinakuwa zinaenda, ukifanya historical analysis una realize that yes, kuna hiyo lengo ama wanaonyesha hiyo jinsi wanataka kupigana na ufisadi, lakini hakuna yule mtu mwenye amewahi shikwa akapelekwa gerezani.
Na kama kuna ushahidi wa kutosha, maana kushika mtu ni kama kuna ushahidi, anaweza kuwa nimejaribu kutafuta, nimepewa madai na nikatafuta ushahidi wangu, lakini baadaye kuona kwamba akifika mahakamani hakimu naye ana uhuru wa kutekeleza majukumu yake, akisema kwamba kwa mujibu wa ushahidi ulioletwa na kwa mujibu wa mtuhumiwa alivyojitetea, hapa hakuna kesi, kwa sababu hatulazimishi kwamba anayekwenda lazima akafungwe ama anayekwenda lazima akaachiliwe huru.
Ndio.
Kuna mahakama ambayo iko huru na inatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo pia wale wanapewa nafasi ya kufanya maamuzi kwa mujibu wa ushahidi ulio mezani.
Na hii sasa ndio inakwambia EACC haifanyi kazi yake mzuri. Iko wapi haja upeleke mtu court 2 years, alafu at the end of the day una realize hauna kesi ya kutosha? Hiyo hata saa hizi ukiangalia vile watu wanashikwa, unashikwa Friday, unapelekwa, unakaa ndani weekend, unapelekwa court on Monday. ODPP wakikuja na vitu zao wanasema waongezwe tena muda ya siku 14. So inamaanisha hata hawako ready kabisa, either hawana resources ama hawana skills. So there's need for the government to ensure that kila institution yenye inapigana na ufisadi, kwanza wako na resources, wanaweza fanya hiyo utafiti yao vizuri, ndio mtu akipelekwa koti isikuwe tu ni ya kupoteza wakati ama kupoteza zile resources zenye pia tuko nazo za serikali.
Naam. Naam. Na hapa ndo kuna swala, maanake ona kwamba hivi vita dhidi ya ufisadi ni safari ndefu. Takuleta Elijah, kwa sababu sasa hivi naona kwamba hata zile asasi ambazo ndio tegemezi kwa mujibu wa Vairo anavyozungumza ni kwamba hawana imani nazo, kwa sababu pia hizo kwa maelezo yake mafupi tumemuelewa ni kwamba kuna siasa inatumika huko ndani, si kwamba kinachofanywa ndicho kinachomaanisha. Ikija kwa rais ambaye anazungumza kwamba tupige vita ufisadi, pia wanasema kwamba anachozungumza sicho anachomaanisha. Sasa tukikaa hapa tutatarajia nani atumalizie vita dhidi ya ufisadi?
Asante kwa swala hilo. Ningeweza kuanza kuzungumzia jambo fulani ambayo Byron ameweza kusema. Ni muhimu Wakenya na watazamaji kwa jumla waweze kuelewa mamlaka mbalimbali za taasisi mbalimbali za kiserikali. Ningependa kwanza kuzungumzia taasisi kama haswa Tume ya Maadili na kupambana na ufisadi. Mamlaka yao ni kufanya uchunguzi dhidi ya ufisadi na kuwasilisha zile evidence ambazo wameweza kupata na wanaizipeleka katika mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma.
DPP.
DPP pia yule basi ana mamlaka ya kuwasilisha kesi ama kusema kwa maamuzi.
Baada ameridhishwa na ile faili.
Yes, ataweza kuangalia, afanye ukaguzi ya ile ushahidi ambao ameletewa na idara na tume ya EACC, na yeye basi ako na ile mamlaka ya kufanya uamuzi ya kwamba ataweza kushtaki ama la. Na pia wakati ambapo anafanya ukaguzi huo, yule mtu ambaye anaandamwa na tuhuma za ufisadi pia ako na haki ya kwenda kufanya ombi kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kuomba aidha kuingia mkataba wa kukubali kosa, ndiposa yeye pia aweze kuamua kwamba kesi hii ataweza kuwasilisha ama la. Na ningependa hata kuzingatia kwa mfano kamati ya bunge ambayo inafanya ukaguzi wa hesabu za umma wameweza Kupata ripoti mbalimbali kutoka kwa tume hizi na haswa jinsi ambavyo kesi zinazohusiana na ufisadi zimeweza kutekelezwa ama zimeweza kuendeshwa. Na tungeweza kuona ya kwamba kwa wakati mwingine tume hii wakati inapowasilisha ushahidi wao, baadaye kesi zinapoendelea utapata kwamba aidha mshukiwa mmoja anaondolewa katika kesi, alafu baada ya miaka 1, 2, 3 unapata kesi inaweza kuondolewa kikamilifu. Na hapo kesi hizi zilikuwa zinaondolewa bila kuhusisha tena tume hii ya EACC ili kuweza kuangazia hii ushahidi kwa nini haikutosha na ni nini inapaswa kufanyika, aidha washirikiane na DCI waweze kufanya uchunguzi zaidi na ili waweze kuendeleza kesi. Lakini tumeweza kuona changamoto hiyo ya uhusiano, jinsi ambavyo shirika hizi zimeweza kuhusiana, na hizi zinazidi kukiuka haki za binadamu kwa sababu na linaleta hofu kwa jamii kwamba tunapoona taasisi ambazo zinapaswa kupigana na ufisadi hazitimizi lengo, kwa basi linaleta hilo hofu na kutokosa na uaminifu. Lakini ni muhimu pia tuonyeshe kwamba kuna njia ambazo shirika hizi zinaweza kupewa nguvu zaidi. Kwa mfano, kuongezewa fedha, kuhakikisha kwamba wafanyikazi wao walio kule ndani wameweza kupewa fedha ama mshahara ambao unaweza kustahimili, ndiposa ikiwa anapojaribiwa kupewa hongo anaweza kukataa. Lakini na pia kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa taasisi hizi zimeweza kulinda uhuru wao na ili waweze kutekeleza mamlaka ambayo wamepewa katika nchi. Jambo lingine pia ni kuna hii wakala ambao wanarejesha mali au Asset Recovery Agency. Wao wanaposhirikiana na EACC, wanapotambua kwamba kuna mtu fulani ambaye ako na fedha ama ako na mali kwa njia ambayo ilikuwa ya haramu, ama kutokana na ushahidi imebainika kwamba mali hiyo ilitokana na njia ya ufisadi, basi wanaweza kuchukua hatua na kupitia idara za koti na kuhakikisha kwamba mali hii limeweza kurejeshwa. Japo kuwa juhudi hizi hazijakuja kwa kiwango cha juu ukiambatanisha na zile kesi na visa vya ufisadi, ni muhimu kwamba idara hizi ama taasisi hizi ziweze kupewa nguvu zaidi ili waweze kuandama wale viongozi ambao aidha wameweza kutumia kufuja mali na ubadhirifu wa fedha na aidha kupeleka mali hiyo katika nchi za nje, ndipo waweze kuweza kurejesha katika Wakenya na pia irudi katika kutenda kazi na kuhakikisha kwamba haki za binadamu, haswa haki za msingi kama elimu, afya zimeweza kupatikana katika nchi hii. So taasisi hizi ni muhimu ziweze kupewa nguvu zaidi, hata taasisi na kujitegemea kifedha.
Haziweze kujitegemea kifedha.
Wakati wanapoenda katika kamati za bunge kuzungumzia bajeti zao, ni vyema pia bunge wasije wakaja tu wakasema tunawekea kikomo fulani cha fedha. Wanapaswa kuangazia mamlaka hii itaweza kutekelezwa kivipi. Kwa mfano, utekelezaji wa haki za binadamu, kama sisi tunaposhirikiana, kuna zile haki ambazo zitakuwa zinadhoofika kutokana na ufisadi. Basi shirika letu na lile la EACC linapaswa kuungana na kusaidiana haswa katika kuwasilisha information kati ya agency nyingine kwa lile lingine, na hapo na pia wafanyikazi wao wanapo kwa utendakazi wao wanapaswa kupewa lile kibali ndio waweze kuingia sehemu fulani ambapo kwa kawaida Wakenya hawezi kuingia, kuitisha pia information ama stakabadhi fulani ambazo zinaweza kutumika katika kesi ambazo wanazidi kuendelea kufuatilia. Hapo ndipo sasa entities hizi wanapopewa nafasi ya kujitegemea, basi wanaweza kutekeleza mamlaka yao jinsi ambavyo Wakenya walipendekeza katika katiba letu.
Naam. Na bila shaka kwa Afrika kama nimemsoma vizuri Elijah anasema wakati mwingine tusilaumu mtu kwa sababu yeye kwa mujibu wa ya kazi yake na utendakazi wake ni kwamba yeye tu atafanya afikishe hapa.
Alafu kuna mwingine anachukua hapo kusonga mbele na kwenda kuelekea. Kwa wakati mwingine tukiwa tunalaumu EACC ni kwamba mimi nimekaa, nimetathmini, nimefanya uchunguzi, nimeleta faili hapa kwa DPP, DPP akaa ajiridhishe kama kuna ushahidi wa kutosha anaweza kutueleza tukatafuta ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni kwamba tukimuona kama EACC ndio adui peke yake kwa mujibu wa Elijah, itakuwa kidogo kama hatutendei haki, kwa sababu si yeye ambaye ana moja kwa moja mpaka kumpeleka mahakamani. Sivyo John?
Naam.
Nataka upate tama la maji kwanza, alafu baadaye nikirudi upate nafasi ya kuweza kuchangia mtazamaji, naye John ana yake ya kuzungumza, John Miano kuhusiana, lakini nafikiri wanapozungumza ndugu zetu wanaona kwamba kuna mambo mengi ambayo lazima yafanyiwe kazi ikiwa kweli tuko tayari kupiga vita ufisadi. Na wamenukuu kitu kizuri kwamba hata rais aliyeondoka kuna wakati alifika akasema, jamanini, mali imefika, hii hali ni ngumu. Rais aliye madarakani naye ameanza kuyazungumza hayo. Je, ni wimbo ambao hauwezi kupatikana suluhisho ama ni wimbo ambao unapaswa kuuzoea tu, maana yake utaimbwa miaka nenda miaka rudi?